Yes bwana, tumeanza mwaka 2025 kibabe zaidi kabisa. Nikiangazia upande wa wasanii hasa entertainment, tunaona tarehe 1 ya mwezi wa kwanza huu hapa 2025 Dulla Makabila ameachia wimbo wake mpya. Wimbo unaitwa Moyo. Kama hujapata nafasi ya kutazama, basi time hii hapa mara baada ya kunisikiliza na uzungumziaje huu wimbo, basi nenda kausikilize Moyo. Bwana, Moyo umetoka, na wimbo wa Moyo kama kawaida yake Dulla Makabila katika nyimbo zake anatumia ubunifu mkubwa sana katika utengenezaji wa video. Wimbo huu wa Moyo, producer ambaye ametengeneza beat anaitwa Goody, si ndivyo bwana, watoto wa Ifakara. Lakini ukiutazama wimbo huu wa Moyo Dulla Makabila, inaonyesha kabisa kwamba moyo fulani hivi ambao kama vile unamsumbua kuhusu harakati za kupenda penda. Sasa Dulla Makabila ukiutazama huu wimbo wa Moyo, sini ya kwanza kabisa anaonekana yuko hospitali na madaktari wako pembeni kabisa wanamhudumia, si ndivyo bwana? Lakini ndani yake pia utaona mara baada ya yeye kutolewa moyo umewekwa pembeni, yeye mara akainuka. Kuinuka, madaktari wanashangaa, mbona imekuwa hivi tena, moyo tena, alafu mtu hana moyo amesimama anaongea na moyo. Mtazamaji, nenda kautazame wimbo huu hapa Dulla Makabila, alafu unampa asilimia ngapi ya ubunifu wake? Wimbo unaitwa Moyo. Tarehe 1 ya mwezi hapa wa kwanza mwaka 2025 Dulla Makabila amekuja mjini kwa wimbo wa Moyo, na mpaka sasa hivi ninavyozungumza ina viewers karibia 10,476. Bado unaendelea kufanya vizuri kabisa kwenye mitandao ya kijamii, na upande wa likes zipo likes 226. Moyo umezua gumzo kubwa sana katika mitandao ya kijamii. Dulla Makabila, moja kati ya komenti ambazo zimetolewa na mashabiki zake pale katika ukurasa wake wa YouTube, yeye anasema hivi: nakubali Dulla, tumsubiri mzungu afe alafu tumrudie. Wewe unaamini hiyo eh? Lakini pia anasema mzungu akufe tumrudie demu wetu. Lakini moja kati ya comment ambayo inasema kwamba unachowashinda wewe ni ubunifu, si ndivyo bwana? Kumfananisha Dulla Makabila na D-Voice ni kuishusha heshima ya Singeli. Tusubiri afe then tutamrudia. Moyo da, ubaya ubwela, tusubiri mzungu afe alafu tunamrudia, si ndivyo? Makomenti ni mengi tumeona hapa Dulla Makabila na ngoma yake inaitwa Moyo. Moyo ukiusikiliza huu wimbo kama vile kuna tabia fulani za moyo ambazo kibinadamu kama vile hazipendezi. Unapata pesa lakini moyo unakushawishi usilipe madeni, alafu baadaye sasa inakuwa vurugu. Wewe unaachana na mpenzi wako, moyo unakushawishi umwandikie talaka. Ukishamwandikia talaka, anapokwenda huko akipendeza, moyo tena unarudi kumpenda huyo ambaye wewe ulimwacha. Dulla Makabila, wimbo unaitwa Moyo. Mimi binafsi nitoe pongezi zangu za dhati kabisa kwa Dulla Makabila, lakini pia kwa director pamoja na timu nzima ambayo imehakikisha video imekuwa kali kabisa na wimbo pia umekuwa mzuri. Shout out za nguvu kwa mwanangu anaitwaga Godi. Lakini wakati huo pia wewe kama bado hujatazama video hii hapa, nenda pale YouTube andika Dulla Makabila kama kawaida, ngoma inaitwaga Moyo, video yake iko pale, bonge moja la ngoma. Drop comment yako, mambo yaweze kwenda bull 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 down.